After nearly 2 decades behind bars, a journey that began with a death sentence and countless appeals, one man is finally home. Joseph Kinyua Mugo had once resigned to spending his life in prison after being convicted of robbery with violence, but all that changed when his sentence was commuted. His return to Kabuti village, Kirinyaga County, was not just emotional, but a chance to turn over a new leaf. Take a look. His last meal in prison, the last time to share this prison dormitory with fellow inmates. For 18 years, these walls had defined Joseph Kinyua Mugo's world. Then, the gates swung open, free at last. Almost 2 decades of longing dissolved into one tight embrace from his wife Ribarata Wanjiru and family.
Nimekuja hapa siku ya leo nikiwa na furaha sana ya kukunjia huyu mpenzi wangu. Amekaa gerezani miaka 18 na nimemngoja tu nikivumilia nikivumilia, na siku ya leo nimemkunjia nikiwa na furaha tele ya kumkaribisha nyumbani tena kama Baba Hilda.
Back home in Kabuti village, anticipation had been building. Residents gathered along the road as a convoy escorted Joseph. Joseph was just 27 years old when he was arrested in a dramatic security operation and convicted of robbery with violence. He was handed a death sentence.
Mimi kwangu hata sijaamini. Ni kama vile ulikuwa unasikia wana wa Israeli wakitoka huko Misri, walikuwa wanaona ni kama ndoto.
He would serve time in correctional facilities including Kamiti Maximum Prison, Kamiti Medium Prison, and later Maranjau GK Prison.
Nilipotoka main nikakuja medium, Kamiti medium, nilipata watu wakihesabu siku. Wananiambia mimi nimebakisha siku 100, siku 50. Mimi nikajaribu kuhesabu yangu, kichwa ikaniuma.
The sentence was later commuted to life imprisonment. But within those walls, something else was happening. Joseph immersed himself in reform programs and learned carpentry.
Nimesoma mambo ya carpentry and joinery, nikakuwa na morali wa kuendelea. Nikasema mimi sitakufa moyo, kwa sababu niliona sasa watu wengi wanafika jela wanakosa matumaini.
Senior Superintendent of Maranjau Prison, Dr. Humphrey Young, says society must welcome back those who have paid their dues.
So tunajaribu, tunaangalia huyu mtu tunaweza mweka katika ile rehabilitation program gani ile mzuri, ndio akitoka gerezani aenda kuwe citizen mwenye anaweza fanya nini, anaweza fanya kazi, aendeleshe biashara zake kama wale wengine.
Sisi wote ni wakosaji, ni venye hatujashikwa. Kinyua siku ikaharibika akashikwa, wewe ni vile hujashikwa, kwa sababu even the Bible says hakuna mtu perfect.
Joseph's sister says the family holds no bitterness.
Venye Kinyua alienda hiyo miaka 18, tumerudishiwa Kinyua, tunaambiwa ako na new skills. Sisi tulikuwa tunamjua kama mwimbaji, sasa tunaambiwa ni yeye anaunda zile viti za parliament.
Now 44 years old, Joseph is stepping into a world that has moved on without him. But he carries with him something even more valuable, a new perspective.
Nilikuwa nachora wakati nilienda industry. Nachora tu pattern naweka. Yaani watu wananiona ni kama mimi ni nimechanganyikiwa, kwa sababu mtu ako life sentence anachora ati pattern za kuenda nyumbani. Lakini ni imani, na hiyo imani ndio imefika siku ya leo.